Kashaweka pembeni kwa Emmanuel Charles. Cross dongo katika nafasi, wanakakamboni. Wanajifunga wenyewe mpira ule pale. Bao naamini ni Ndanda, ni Waziri Junior. Ha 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 ha. Bao la mapema mapema tu wanakwenda kupata mbao. Hebu tazama hii. Walikwenda kujichanganya, alikwenda mlinzi mmoja wa Ndanda pamoja na Waziri Junior. Hii style yao kama wamedonyoa. Hebu tazama cross ya
Pasi hilo iliyopigwa moja kwa moja kwa Emmanuel Charles, namna ambavyo alitazama akaweka maji yale ndani, kichwa cha Waziri Junior, bao lake la 12 msimu huu. Tazama cross ya viwango, Waziri akamtazama mlinzi yule akapiga kichwa cha kupalaza. Ali Mustafa kabaki anashangaa tu, walinzi hawakujipanga na pengine hawakutaraji, lakini ukitazama vizuri hakika ni ubora wa nyota Waziri Junior.
Jordan John tena. Jordan John! Bao la pili kwa Mbao. Jordan John anajua sana kupiga mipira mikarabi, jamani subirini kwanza. Na jambo langu. Frank Felix Katalaya Minziro majeshi akiwa anaambia mmeona, mmeona. Bao la pili kwa Mbao, bao maridadi sana anakwenda kufunga Jordan John, shabiki wa Mbao. Na imekuwa kwao sasa ni kama birthday hiyo. Angalia maji. Ana furaha imekuwa kubwa sana, shuti ambayo anakwenda kupiga Jordan John.
Hiyo hapo free kick, Jordan John, shuti kali. Makosa ya Ali Mustafa Batezi anamfanya Jordan John anahesabu bao lake la 7 msimu huu. Pale pale aliposimama anafungwa bao. Big mistake for a legend goalkeeper. Unaruhusu vipi kufungwa bao eneo ambalo umesimama? Kosa la kiufundi analifanya na Jordan John anatumia nafasi hiyo.